Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Niwatakieni awali ya yote heri na baraka kwa sherehe ya Pentekoste, sikukuu na sherehe ya parokia yenu. Kwa hivi nawatakieni kila laheri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Pili, tuwakaribishe vijana wenu, watoto wenu na watoto wetu ambao kwa siku ya leo wanapenda sana tena sana tu washirikishwe mapaji ya Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee. Tunawakaribisha, karibuni sana vijana mlioandaliwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaitwa Wakristo. Na ndivyo sisi ni Wakristo. Kristo maana yake nini? Kristo wa Kristo ni Kristo mwingine. Kila mmoja wenu, mimi na ninyi, tu Kristo wengine kwa ubatizo wetu. Tulipobatizwa tu hivi kama mtoto mchanga au kama mtu mzima, moja kwa moja Roho Mtakatifu ameshuka ndani yetu, na hapo hapo tumekuwa wa Kristo au Kristo mwingine. Mara nyingi tunaongea juu ya Ukristo. Ah, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Lakini je, tunafika mahali ambapo tunatazama siku ile tulipobatizwa? Maana yake ndio kuzaliwa upya, ndio kuzaliwa mara ya pili. Siku ya ubatizo ni siku ya kukumbuka. Kila mmoja wetu siku ile, licha ya kupewa fadhila zile tatu za kimungu, imani, matumaini na mapendo, ndani yake Roho Mtakatifu ameingia na yuko na anakaa nasi. Ukumbuke ndugu yangu, wala si lazima uende mahali pengine, na naomba unisikilize tu. Kitabu kitakuja baadaye, kamera zitakuja baadaye. Msikilize Roho wa Mungu anayeongea nawe kwa siku kuu yako hii ya leo, siku ile ya ubatizo. Sio tu kwamba ulipata imani ya Kikristo, ukapata matumaini ya Kikristo, ukapata na mapendo ya Kikristo, siku ile umefanywa kuwa maskani ya Mungu, nyumba ya Roho Mtakatifu. Sisi sote, kila mmoja wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mtakatifu Paulo anatufundisha yeye mwenyewe, na nakuomba unisikie, na ukitaka ufungue, lakini sio sasa, ufungue Biblia yako utakapofika nyumbani. Barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5. Paulo anasema upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndugu yangu, wewe hapo ulipo, naam, hapo ulipoketi, na mimi hapa niliposimama, ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Kumbe mimi ni hekalu, kumbe mimi ni maskani ya Roho Mtakatifu. Ina maana nafsi yangu na nafsi yako wewe mwenyewe, nafsi ya mke wako na nafsi ya mtoto wako na nafsi yake padri paroko wenu, nafsi ya mashemasi wetu, watawa wetu, kila mmoja katika parokia hii, wote tu maskani, tu nyumba ya Roho Mtakatifu. Na hapa parokia yetu ikawekwa chini ya usimamizi huu wa Roho Mtakatifu. Na hii ilifanyika mwaka ule ambapo tulikuwa karibu tunafanya jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo, miaka 2000 ya kuwa Kristo mwingine. Naam, hata mkajenga kanisa hili, nyumba hii, na parokia yenu ikaanza, mkawa mna jumuiya ndogo ndogo huko na huko, mkalijenga kanisa lenu likatabarukiwa kwa heshima ya Roho Mtakatifu. Maana yake maskani yake Roho Mtakatifu hapa kwenu, sio kwenye jengo, bali katika nafsi zenu na katika familia zenu, katika jumuiya zenu, ndani ya watoto wenu, katika shule zenu, katika mipango mingine yote ambayo mnayo ya parokia hii. Leo mnaketi hapa mkileta vijana wenu hawa, si kwamba wampokee Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, wameshampokea. Mnawaleta mkiwahusia na kuwaambia tunataka muimarike katika kujua nafasi na utendaji wake Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na hawa sijui wanafahamu zawadi walio nayo. Unajua wengine wanawaambieni huko nje, aha, nyinyi kanisa Katoliki hamna Roho Mtakatifu. Mwambie pole sana. Pole kabisa, maana Ukristo kuwa Kristo mwingine, tayari sisi tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa tunafanya nini na vijana hawa kwa siku ya leo? Kama wameshampokea Roho Mtakatifu siku ile ya ubatizo, tunafuata nini? Jana niliwauliza na wakanijibu tena vizuri ajabu. Kwa hivyo siwaulizi maswali, mimi nina shida na wazazi na walezi. Mnafahamu kwa nini mmewaleta? Kwa nini hawa wameshampokea Roho Mtakatifu? Mnakuja leo kusema wapokee Roho Mtakatifu, au mna kingine mnachokitaka kwa watoto wenu? Na nyinyi walezi mnasimamia nini? Nyinyi wasimamizi. Hakika ndugu yangu, Roho Mtakatifu ameshuka, lakini mnachotaka ni kama vile mtu katia sukari vijiko 10 kwenye kikombe na hajakoroga, anajaribu kunywa, hamna utamu wowote. Anaongeza vingine 10, vinakuwa 20, anakunywa, hamna. Lakini hebu achukue kijiko akoroge, akoroge, alafu aweze kuonja. Na kwa hivyo kilichotuleta hapa kwa ajili ya sakramenti hii, licha adhimisho la sherehe ya parokia yetu, tunataka kumgusa, kumwomba Roho Mtakatifu atupe uwezesho wake. Yeye yuko ndani yetu, lakini kwa sababu anatupa heshima isiyoelezeka. Unajua, ndicho kitu ambacho Mungu ametupatia. Hataki kukufanyia fujo, anataka uamue wewe mwenyewe kwamba unapokea anachokupa au hupokei. Kwa leo na kwa watoto wetu tunamwambia Roho Mtakatifu, sisi wenyewe tunamkubali huyu Roho, uwepo wake na utendaji wake ndani yetu. Tunaomba na vijana wetu nao waweze kupata huo uwezesho, uwaguse katika mioyo yao.
Na inakuwa hivi, na anaendelea kukamilisha neno hili analolisema Mwenyezi Mungu kwenu. Inakuwa hivi. Inakuwaje? Akamilishe vipi? Atuguse vipi? Uwepo wake uko tayari kwetu sisi wenyewe wazazi, na sisi mapadri, na sisi makatekista, na sisi watawa, waamini wote. Kila kitu kiko tayari ndani yetu. Sasa tunamwomba uwezesho wake, na uwezesho wake unapita kwa namna hii, na kwa leo nitagusa moja tu. Kwanza, anaimarisha tabia zetu. Yaani huyu Roho wa Mungu aliye ndani yetu anaporuhusiwa kufanya kazi, anaimarisha tabia zetu, yaani fadhila. Kwa mfano, tabia yetu ya imani, tabia ya matumaini, tabia ya mapendo, kwa fadhila za kimungu. Na kwa fadhila za kibinadamu anatuimarisha katika maisha ya kuwa na busara. Unaona? Halafu ya pili, kuna mambo tunachukia na mengine tunapenda. Huyu Roho Mtakatifu anatutayarisha tupende yale Kristo anayopenda na tuchukie yale anayoyachukia, ndio kuwa Kristo mwingine. Halafu huyu Roho Mtakatifu anakuja kwa namna gani tena, ndugu yangu? Kauli zetu, namna yetu ya kusema mara nyingine ni ya ajabu, mara mbuzi, mara kondoo, wesh, sijui pumbavu, sijui nini. Yesu hana misemo ya aina hiyo. Namna yake ya kusema ni safi, ni nzuri, ni ya upendo, ni ya kutia moyo, si ya kukatisha tamaa. Tunataka namna yetu ya kusema ifanane na yake Kristo, na ni Roho Mtakatifu peke yake anayefanya hilo. Wakaribisheni watoto wenu nyumbani, lakini sherehe hii isiwe yao, iwe ya familia, iwe ya jumuiya, iwe ya parokia, kwamba nyote mnafurahia kuitwa kuwa Kristo wengine. Fikra zenu zitengenezwe na huyu Roho Mtakatifu, zifanane na zake Yesu. Hisia zenu zitengenezwe na Roho Mtakatifu, namna yenu ya kupenda na kuchukia ifanane na ya Yesu. Kauli zenu na misimamo yenu ifanane na ya Yesu. Halafu mwisho matendo na maisha yenu ifanane yote na ya Yesu, na hapo mtasema kweli sisi ni Kristo wengine.